Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani imetuma maafisa wa afya na vifaa vya matibabu nchini Ureno ambako vyumba vya wagonjwa mahututi vimeelemewa baada ya kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya corona. Madaktari hao na maafisa wa matibabu wa jeshi la Ujerumani wanatarajiwa kusalia nchini humo kwa wiki 3. Ureno ambayo inaathirika vibaya na wimbi la tatu la janga la corona ilitoa mwito kwa msaada wa kimataifa. Televisheni zilionyesha picha za magari ya kubeba wagonjwa yakipanga foleni nje ya hospitali kuu ya jijini Lisbon, mji mkuu wa nchi hiyo. Hospitali ya Santa Maria ya mjini Lisbon, moja ya hospitali mbili kubwa kabisa nchini humo, ilipokea Jumanne wagonjwa 333 miongoni mwa vitanda 350 vilivyotengwa kwa ajili ya wagonjwa wa COVID-19. Idadi ya vifo kutokana na janga la corona nchini Ureno inafikia watu 13,000, lakini asilimia 40 miongoni mwao ni kutoka mwezi Januari pekee. Msaada ni pamoja na vitanda na mashine ya kusaidia kupumua. Ureno ilisema imebaki na vitanda vichache katika vyumba vya wagonjwa mahututi vilivyotengwa kwa ajili ya wagonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, viongozi nchini Ureno wametangaza hali ya afueni baada ya kurekodi idadi ya maambukizi ya watu 6,000 kwa siku, ikiwa ni kiwango cha chini kabisa toka Januari 5 iliyopita, na idadi ya wagonjwa waliolazwa hospitalini ilipungua hadi 6,775. Ureno ambayo haikuathirika sana na wimbi la kwanza la virusi ililegeza masharti wakati wa sherehe za Krismasi, hali ambayo ilisababisha maambukizi mengi yakiwemo ya kirusi kipya cha korona kilichoanzia Uingereza.